Wajasiriamali zaidi ya 200 wameanza kupatiwa mafunzo ya barcode na mfumo wa ufuatiliaji na ukuzaji wa masoko ya ndani na nje ya nchi kupitia GS1 Tanzania kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Mlele ili kuweza kuondokana na changamoto zilizokuwa zikiwakabili za kuuza bidhaa hizo chini ya viwango vya kimataifa. Mafunzo haya yameanza wilaya Mlele kama eneo la mfano litakalotoa matokeo sahihi ya kupanda kwa ubora wa bidhaa za ndani kwa mfumo wa barcode. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akizungumza na TBC, meneja wa masoko wa GS1 Tanzania Oscar Washa amesema mafunzo hayo yameanza kwa halmashauri ya wilaya Mlele na yatafanyika nchi nzima yakiwa na lengo la kuwafanya wajasiriamali kuuza bidhaa na sio malighafi.
Tunachokitaka sisi, tunataka hawa wajasiriamali waachane na kuuza malighafi, waanze kuuza bidhaa. Na njia pekee ya kuweza kuwafanya waweze kuuza bidhaa na sio malighafi ni kuwawezesha waweze kufungasha, lakini sio tu kufungasha, wafungashe bidhaa zao ziwe bora, ziwe bora kwa mlaji na kwa mtumiaji. Na ndio maana tunaofanya haya mafunzo tunashirikiana na taasisi zingine pia. Tunashirikiana na TBS, tunashirikiana na TFDA, tunashirikiana na TRA, tunashirikiana na BRELA. Lengo ni kwamba hawa watu tuwarasimishe. Tukishawarasimisha hata serikali inaweza kupata mapato, halmashauri inapata mapato, lakini na mfanyabiashara mwenyewe anapata faida. Kwa sisi tunakuja mwishoni ni kumpa tu mtu barcode. Tunapompa barcode aweze kuuza kwenye masoko rasmi.
Pius Mikongoti ni afisa mwandamizi wa GS1 Tanzania pamoja na afisa mwandamizi wa shirika la viwango Tanzania Hamis Sudi wanazungumzia umuhimu wa mafunzo hayo.
Lakini ukiwaambia wote walete asali zao, asali zote wamepaki kwenye chupa zinazofanana. Wote wametoa lebo, baada ya kwenda kutengeza lebo nzuri ambazo zinaweza kuwatambulisha sokoni. Wamechukua karatasi za kawaida tu, wameandika, wametoa photocopy, wamebandika kwenye lebo. Sasa hiyo ni bidhaa ambayo haiwezi kwenda kushindana kwenye soko. Sasa nia ya mafunzo haya ni kuweza kuwasaidia wajasiriamali waweze kuzalisha na kufungasha kwenye vifungashio vilivyo bora, kuweka lebo zilizo bora, kuweka barcodes ili bidhaa zao ziweze kuingia kwenye masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi.
Msingi ni kwamba huduma ya viwango huku siku za nyuma zimekuwa kama kwa ajili ya watu wazalishaji wa viwandani au wajasiriamali wakati. Sasa tumeona kwamba kuna haja, ukizingatia kwamba wajasiriamali hutengeneza ajira na shughuli nyingi za wajasiriamali ni za bidhaa, tumeona kwamba elimu hii ishuke mpaka chini hadi kwenye ngazi za halmashauri ili wafikie walio wengi, na kwamba siku zote wazalishe bidhaa zao ambazo zinashindana.
Je, nini wajasiriamali hao wamenufaika kutokana na mafunzo hayo?
Lakini katika mafunzo haya sasa nitaweza kupandisha thamani ule mchele wangu kwa kuwa na barcode, kwa kuwa na kifungashio chenye TBS. Unaona, kwa hiyo ni mafunzo ambayo yamekuja kwa mwafaka kabisa.
Mafunzo haya yamekuja kwetu kwa wakati mwafaka kwa sababu kabla ya hapo wazalishaji wetu katika maeneo tuliopo wanaohusika walikuwa wanazalisha bidhaa lakini zilikuwa zinaenda bila viwango. Lakini sasa kwa semina hii tunayoipata leo, matarajio ni kwamba baada ya hapa wakulima hawatazalisha tu mazao, lakini watapata namna ya ubunifu kuyaongezea yale mazao thamani ili yaweze kufaa, bidhaa ziweze kuingia katika soko la ushindani.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.